Usitupite Jehova, tunakuhitaji Bwana, usitupite. Ee Bwana, usinipite, nipe neema yako. Ee Baba, usitupite, tupe neema yako. Ee Bwana, Bwana, sauti yako. Usinipite Bwana. Ndio Bwana. Ee Bwana. Ee Bwana. Usinipite. Nipe neema yako Bwana. Ee Bwana. Ee Bwana. Usinipite. Nipe neema yako Bwana. Ee Bwana. Ee Bwana. Usinipite. Nipe neema yako Bwana. Ee Bwana. Usitupite Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Sifa na utukufu tunakurudishia wewe. Asante kwa ajili ya siku hii ya kwanza ambayo Bwana umeiruhusu, na mimi naomba mkono wako uwe pamoja nasi katika jina la Yesu, amen, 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 amen. Kesho na siku zinazofuata saa 10:30 nitakuwa ninasimama. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kutawai. Lakini ikifika saa 10 kamili tutaanza maombi yale ambayo Mungu atakuwa anaachilia kwa watumishi wa Bwana. Tutakuwa tunapata muda wa kuomba. Kwa unapokuja kwenye hii semina pia kwa umejipanga pia kuomba. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo ile saa 10 kamili tunaanza maombi. Saa 8 mpaka saa 9:30 wenzetu wa kwaya na praise itaendelea. Saa 9:30 mpaka saa 10 ni praise, kusifu, kuabudu. Saa 10 kamili tunaanza maombi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo ni muhimu ukawahi, kwa sababu huwezi kujua saa ambayo Mungu atakutana na wewe. Somo ambalo tumepewa kwa siku hizi tano na kwa leo, kwa sababu ni siku yetu ya kwanza, niweke msingi vitu chache. Somo ambalo Mungu amenipa lina kichwa kinachosema kuombea majira na nyakati. Kuombea majira na nyakati. Kuombea majira na nyakati, ili yaliyokusudiwa kwa ajili yako, ili yaliyokusudiwa kwa ajili yako yatimie sawasawa na yalivyoratibiwa. Kuombea majira na nyakati, ili yaliyokusudiwa kwa ajili yako yatimie sawasawa na yalivyoratibiwa na Mungu.
Sawasawa na yalivyoratibiwa na Mungu. Kuombea majira na nyakati ili yaliyokusudiwa kwa ajili yako yatimie sawasawa na yalivyoratibiwa na Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kuombea majira na nyakati ili yaliyokusudiwa kwa ajili yako yatimie sawasawa na yalivyoratibiwa na Mungu. Kwa lugha nyingine, Mungu ndiye mratibu wa maisha ya mwanadamu. Mungu ndiye mratibu wa maisha ya mwanadamu. Na kama Mungu ndiye mratibu wa maisha ya mwanadamu, majira yetu na nyakati zetu zipo mikononi mwa Mungu. Na ukijua majira na nyakati ulizo nazo ziko mikononi mwa Mungu, basi utajifunza kuombea hayo majira na hizo nyakati, kwa sababu majira na hizo nyakati ndiyo yaliyobeba hatua za maisha yako. Hatua za maisha yako zimefichwa ndani ya majira. Hatua za maisha ya mwanadamu yamefichwa ndani ya majira. Kwa hiyo Mungu akitaka kukusaidia atashughulika na yale majira, ili vilivyokusudiwa kwenye yale majira ambayo Mungu amevikusudia, saa au wakati wa yale majira, vile vitu vikufikie kama vilivyoratibiwa na Mungu, kama vilivyoratibiwa na Mungu. Na tuna malengo makuu matano. Lengo la kwanza, kabla sijakusomea haya malengo, nikusomee mstari ambao utatupa nafasi ya kusimama nao mwanzo mpaka mwisho. Tuna milango miwili. Mhubiri 3 mstari wa kwanza. Kile kitabu cha Mhubiri, mlango ule wa 3 wa 8. Neno la Mungu linasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupooza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haya majira na hizi nyakati zote ulizozisikia hapa zinamhusu mwanadamu.
Kuna saa atasema, kuna saa atanyamaza, kuna saa atalaluliwa, lakini kuna saa atashonwa. Kuna wakati maisha yatakuwa kwenye maeneo fulani magumu sana, lakini kuna wakati amani ya Bwana itakuja juu yake. Unaelewa manake? Manake kama ni maisha ya kupita mahali fulani pagumu, uwe na uhakika ni majira, ni nyakati. Lakini kuna nyakati za amani Mungu ataziachilia kabisa. Lakini pia kuna wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia. Kwa hiyo ukiona kuna wakati saa nyingine unapita mahali umechukia au umechukizwa au umekasirika, usisahau kuna wakati wa kuchukia, lakini kuna wakati pia wa kucheka pia. Usisahau. Majira na nyakati yamewekwa kwenye maeneo mawili. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Danieli 2:21 mpaka 22. Danieli 2:21 mpaka 22. Neno la Mungu linasema hivi: yeye hubadili majira na nyakati. Yeye hubadili majira na nyakati. Huuzulu wafalme na kuwamilikisha wafalme. Huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake. Yeye hubadili majira na nyakati, kwa sababu majira na nyakati vipo mbele za Mungu, na yale majira na nyakati ameturuhusu sisi tuishi kwenye hayo majira, tuishi kwenye hizo nyakati. Kwa hiyo Mungu anaweza akazibadilisha. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa sababu yeye hubadilisha majira na nyakati. Kwa hiyo kama anabadilisha majira na nyakati, uwe na uhakika na kile kilichobebwa kwenye yale majira kwa ajili ya yule mtu lazima kimfikie. Hata shetani acheze, ajaribu kupambana na majira yako, apambane na wakati ulio nao, ukijua yuko Mungu ambaye anaweza kubadili majira na nyakati, maanake anaweza kabadili hata maisha yako, kwa sababu formula ya maisha yako imeshikiliwa kwenye majira na nyakati. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Majira, nyakati, majira ambayo mabaya yalitakiwa kuja, Mungu anaweza akayabadilisha. Shetani anajua haya majira ni majira ya mabaya kwa yule mtu. Mungu anaweza akaingia kwenye ulimwengu wa roho akashughulika na yale majira, akabadilisha tarehe na kila kilichoandikwa kinyume na mapenzi yake, kwamba haya majira na hizi nyakati ni saa ya kwako ya kuona neema ya Mungu. Anaweza kufanya hivyo, ni Mungu peke yake, sio mwanadamu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lengo la kwanza, upate kufahamu kuwa maisha ya mwanadamu yamefungwa ndani ya wakati. Lengo letu la kwanza, upate kufahamu kuwa maisha ya mwanadamu yamefungwa ndani ya wakati na majira. Upate kufahamu kuwa maisha ya mwanadamu yamefungwa ndani ya wakati na majira. Hivyo tumia wakati uliopewa kuiombea kesho yako. Hivyo tumia wakati uliopewa kuombea maisha yako ya kesho. Nimesema upate kufahamu maisha ya mwanadamu yamefungwa ndani ya wakati.
Hivyo tumia wakati uliopewa kuombea kesho yako. Tumia wakati uliopewa kuiombea kesho yako. Si unaona leo una furaha, si unaona leo una amani, yamkini leo unaona kama kila kitu kimekaa vizuri kwenye maisha yako, lakini huijui kesho yako. Kwa hiyo jifunze kuiombea kesho yako, kutumia leo muda ambao Bwana amekupa, kwa sababu leo ndio yako, kesho sio yako, kwa sababu bado hujaifikia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Leo ni yako, ila kesho sio yako, bado hujaifikia. Kwa hiyo tumia wakati uliopewa sasa kuiombea kesho yako, ili yale yaliyopangwa na Mungu kwa ajili ya kesho yakufikie kama Mungu alivyotaka. Jifunze sana. Lengo la pili, majira au wakati wa mtu unaweza kuombewa. Majira na wakati au nyakati za mtu zinaweza kuombewa, na hayo majira na nyakati kama zinaweza kuombewa, kwa hiyo zinaweza kuzaa na kuhifadhi kile kilichozaliwa kwenye hayo majira. Majira na nyakati za mtu zinaweza kuombewa, na kama zinaweza kuombewa, zinaweza kuzaa na kuhifadhi, zinaweza kuzaa na kuhifadhi au kutunza vile vilivyozaliwa kwa ajili yako. Kwa kila jambo na wakati wake na kusudi lake chini ya mbingu kabisa. Unaweza kuombea majira, kuombea nyakati, vitu vikazaliwa hapo sana. Yale majira yanapofika, unakuta vile vitu vinakuja kwenye maisha yako. Lengo la tatu, ujue uhusiano uliopo, upate kujua uhusiano uliopo kati ya majira na nyakati. Ujue uhusiano uliopo kati ya majira na nyakati na maisha yako. Upate kujua uhusiano uliopo kati ya majira na nyakati na maisha yako. Kwa hiyo kuna mahusiano makubwa kati ya majira na nyakati na maisha ulio nayo. Ukiona maisha ya mtu yanaharibika, cha kwanza kilichotangulia kuharibika, majira yake yalitanguliwa kuvurugwa kabla yeye hajaonekana bado kuvurugiwa. Unisikilize vizuri. Ukiona maisha ya mtu yameharibika, hayajaanza, unapoona ile hatua ya kuharibika hayakuanzia pale, yale ni matokeo. Matokeo ni kuna kitu kilichofanyika kwenye majira na nyakati za kwake. Yale majira na nyakati yalipotengenezewa yale mambo, saa yake inapofika, anapoingia kwenye yale majira, anapoingia kwenye ule wakati, yale mambo yanaachiliwa, ndio yanaanza kufanya kazi. Ndio maana unatakiwa ujifunze kuombea majira yako, ili kama kuna vitu vya baraka Mungu amevikusudia vije, lakini kama kuna vitu vibaya vimewekwa kwenye hayo majira, saa hiyo inapofika ya kupita kwenye hayo mazingira, hayo mabaya yasije yakaja kwako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ninaongea na watu hapa. Narudia tena. Unapoona mtu leo ameharibika, hawajaanza kumharibu hapa. Kwanza walienda kwenye majira na nini na nyakati, wakazishughulikia majira yake, nyakati zake, wakasemesha yale majira, wakasemesha zile nyakati zake, ili saa anapofika, majira yale yanapofika ya kwake ya kuingia kwenye hiyo hatua anayotakiwa kuingia, anakuta ghafla baada tu ya kuingia kila kitu kimeharibika. Hawajaanza kuharibu pale, waliingia kwenye ulimwengu wa roho, kwenye majira na nyakati za kwake.
Danieli anasema yeye hubadili majira na nyakati. Kwa hiyo hata kama kuna namna ibilisi amepita kwenye hizo majira, amepita kwenye hizo nyakati, akaziharibu nyakati za mtu, anaweza akaenda mbele za Bwana, Bwana akaingilia kati kwenye hayo majira na hizo nyakati, na saa inapofika ya kupita, anapita salama. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana wewe, kwenye majira, kwenye nyakati. Unajua kwa nini nakuzungumzia hili? Umbali wangu toka hapa mpaka kwenye hiyo mic ni parefu. Inawezekana ni parefu sana. Lakini kwenye ulimwengu wa roho sio parefu kama unavyofikiria wewe. Sasa shetani anaweza akakuacha umesimama hapa, akaanza kushughulika na majira yako saa utakayokuwa umefika hapa, ili akuvuruge, kama ni kiroho, kama ni kimwili, kama ni kimaisha, kama kwenye hatua zako, kama kwenye afya yako, anakusubiria hapa. Ila saa uko hapa, unaweza usione hata umuhimu wa kuiombea ile pale ambapo unatakiwa kwenda. Sasa angalia, saa unapozidi kusogea, yamkini unaona kila kitu kimekaa vizuri. Saa inapozidi kusogea, unaona kila kitu kimekaa vizuri. Saa inapozidi kusogea, unaona kitu kimekaa vizuri. Lakini saa unapofika kwenye hili eneo ghafla, unakuta kila kitu kimevurugika. Mungu anajaribu kusemesha kipindi hicho, kwenye hayo majira, kwenye hizo nyakati, kuna kitu kimeendelea kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ujifunze kuomba ungali bado hapa, kabla hujafika hapa, ili walioyapanga mahali hapa, unapofika hapa hayapo, yameondoka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe kabisa. Ndio maana amesema kuna watu wengine wanaweza wakaharibiwa kwa sababu ya mazingira. Yale mazingira, kuna majira yaliyotengenezwa kwenye yale mazingira, kwamba kwenye yale mazingira hatuwezi kumharibu, lakini saa atakapotoka kwenye yale mazingira na kwenda mahali pengine, ndipo ambapo uharibifu utakapompata. Ndio maana Isaya 60 anasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana utafuata. Lakini angalia pia Isaya 60 ule mstari wa 22. Isaya 60 mstari ule wa 22. Isaya 60 22. Neno la Mungu linasema hivi: mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake. Nitayahimiza hayo wakati wake. Sio wakati wako wewe, wakati wake yeye atayahimiza hayo kutokea. Ndio maana lazima ujifunze kuombea hayo majira na hizo nyakati. Jambo la nne, lengo la nne, kuimarisha uhusiano wako na Mungu, eneo la maombi. Kuimarisha uhusiano wako na Mungu, eneo la maombi. Lengo la nne la hili somo, kuimarisha uhusiano wako na Mungu, eneo la maombi. Kuimarisha mahusiano yako na Mungu, eneo la maombi, na utumie maombi kukusaidia kwenye kila majira au kwenye kila vipindi. Kuimarisha uhusiano wako na Mungu, eneo la maombi, na utumie maombi kukusaidia kwenye kila majira au kuombea kwenye kila majira, kwenye kila vipindi. Utumie hayo maombi. Kwa sio tu kuimarisha uhusiano wako na Mungu eneo la maombi, lakini utumie hayo maombi kwa ajili ya kuombea majira na nyakati zako, ili shetani asije akazivuruga majira na nyakati za watoto wako. Unamwona leo kama yuko darasa la kwanza, lakini hujui atakapofika darasa la sita kitu gani kitatokea. Unamwona leo yuko darasa la nne, lakini hujui atakapofika darasa la tano kitu gani kitatokea. Unapopata muda wa kuombea majira na nyakati kwa ajili yao, ili yale mambo ambayo Bwana amekusudia kwa ajili yao wapite kwenye hiyo ramani. Haleluya, haleluya. Lengo la tano, lengo la tano, lengo la tano, lengo la tano la hili somo, upate kujua kuwa majira ya Mungu yanapofika, Upate kujua kuwa majira ya Mungu yanapofika hakuna cha kukuzuia. Majira ya Mungu yanapofika hakuna cha kukuzuia. Madamu ni majira ya Mungu. Majira yanapofika hakuna cha kukuzuia. Yawe magonjwa hayawezi kukuzuia. Iwe ni miungu haiwezi kukuzuia. Iwe ni familia haiwezi kukuzuia. Wawe ni watu hawawezi kukuzuia. Madamu ni majira na nyakati za Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo majira yanapofika kwenye maisha yako, madamu Bwana alikuwa amekusudia vitu fulani, hayo majira yanapofika hakuna anayeweza kuzuia. Mwenye kuzaa lazima azae, maana majira yamefika. Mwenye kuokoka lazima aokoke, majira yamefika. Mwenye kufunguliwa lazima afunguliwe, maanake majira yake yamefika. Mwenye kupata amani lazima apate amani. Mwenye kuvuka lazima avuke, kwa sababu majira yake yamefika. Hakuna awezaye kuyazuia. Na angalia, hayo majira yakifika, kila atakayejaribu kusimama mbele, chochote kitakayojaribu kusimama mbele, Bwana atakuwa ameingilia kati kupigana, sio wewe. Maana yale majira yalishaamuliwa, haya ni majira yake ya kupita, sio kushikiliwa tena, kwa sababu ni majira yake na wakati wake. Na mapepo yanajua kama huyu tunamwonea tu sasa, lakini majira yake yatakapofika hatuna namna. Huyu tumemshikilia tu sasa, na wanajua majira yake yako hapa. Alafu sasa shetani anachokifanya anakuondolea ndani yako ushindwe kuiombea kesho yako. Unaposhindwa kuiombea kesho yako, leo unaona kama unapita pagumu, lakini Mungu anakuambia hapa wala haupiti pagumu, papo mahali mbele hapo, uombee mapema ili saa hiyo inapofika. Biblia inasemaje? Inasema ijapo watu 1000 wataanguka kwenye hiyo njia, lakini Bwana atakufanya wewe kuwa mshindi. Ijapo watu 1000 wataanguka kwenye hiyo njia, anasema lakini Bwana atakufanya wewe kuwa mshindi. Manake saa inapofika, kama kuna wengine watakuwa wanaanguka, mbingu, majira na nyakati zimesharatibu hii saa ya mtoto wa Mungu kuvuka, lazima uvuke. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Wakati ni kipindi maalum au muda maalum wa kitendo kutokea au kufanyika. Wakati ni kipindi maalum au muda maalum wa kitendo kutokea au kufanyika. Wakati, kipindi maalum cha tendo fulani kutokea. Unaona mtu anaingia tu kwenye dhambi, mtu anaingia tu kwenye dhambi papa. Huko nyuma alikuwa anapita vizuri, nyakati zake kuna mahali zilikuwa zimekamatwa kwamba saa hii atakapofika anguke mahali fulani. Anakuta tu alikuwa wala hanywi pombe, anaendelea tu vizuri, lakini kuna saa fulani ilipofika haelewi hata alipoanza kunywa pombe. Leo anakunywa pombe anamaliza saa nyingine mpaka kreti lote. Lakini huku nyuma alikuwa tuko vizuri, alikuwa anaendelea tu vizuri. Alipofika mahali fulani, kwenye nyakati, kwenye majira fulani, haelewi hata kilichotokea. Ghafla ameanza kunywa, haelewi. Yale majira na nyakati zilivurugiwa pale. Kuna kitu kilitakiwa kitendeke, kizaliwe pale, lakini hakijazaliwa cha kimungu, kimezaliwa cha giza. Anasema tunamwangalia tu huyo anaenda, lakini saa yake atakapofika pale lazima aanguke. Wanaposema saa yake atakapofika pale lazima aanguke, wewe leo hapa jifunze kuanza kuombea mapema, ili saa ya lile tendo kuja kutendeka uwe umevuka. Kipindi maalum wa tendo kufanyika au kutokea, majira, nyakati. Na tunaposema wakati, Ukiingia kwenye hii elimu ya kawaida, unaposema wakati, saa nyingine inagusa, yani kama ni saa 2, ni saa 2 kamili. Kama ni saa 4, saa 4 kamili. Lakini unaposema majira ni kipindi ambacho kinachukua muda fulani, kinachukua miezi kadhaa, kinachukua mawiki kadhaa, kinachukua miezi kadhaa. Utasikia majira ya kifuku. Majira ya kifuku, maeneo mengine yanaanza mwezi wa 11 yanaenda mpaka mwezi wa 4. Hayo ni majira ya kifuku. Kwa shetani anaweza akashughulika na wakati na majira. Ndio maana wengine saa inapofika labda saa fulani, wakati labda waliondokewa na mtu fulani, yale majira yanapofika, yani kama ni mwezi wa kwanza, yale majira mwezi wa kwanza mpaka wa kwanza mwishoni, kuna mambo yanatokea ndani ya familia. Ukiona kwenye namna hiyo, yale majira, wakati yule mtu anaondoka, kuna vitu vilipita kwenye yale majira kwa ajili ya kushikilia familia. Kwa hiyo lazima ajifunze kuyaombea. Kwa hiyo ninaposema unaombea wakati na majira, unaombea hata kama ilikuwa exactly ni saa 2 kamili, ni saa 6 kamili, lazima Mungu aingilie kati. Saa ile inapowadia, Mungu awe amefanya kitu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Utasikia majira ya jioni, utasikia majira ya asubuhi, utasikia majira ya usiku wa manane. Kwa nini nasema usiku wa manane? Umeanzia pale saa 7, saa 8, saa 9, wanaita usiku wa manane. Panapo yale majira, yapo matukio yanayotokea. Sasa unapojifunza kuomba katika ulimwengu wa roho, Mungu anaingilia kati kwenye hayo majira, ili kama kuna mabaya yalikuwa yamekusudiwa kuyaachilia, Mungu anahusika na yale majira, mtu anakuwa salama. Hujawahi kuona mwingine fulani alikufa saa 8 na mwingine anakuja kufa saa 8 ile. Sasa majira ya mwezi wa 6 pale, inapofika mwezi wa 6 kuna kitu lazima kitokee. Walihusika kwenye majira. Kuna mtu anayesimamia majira na nyakati, kwamba hizi nyakati zinapofika lazima jambo fulani zitokee. Mwingine anaweza akaumia kidogo sana, yani ulipoumia wewe pale pale ukatoka salama. Mwingine anaweza akaumia pale pale, alafu pale pale akapata na ulemavu pale pale. Majira na nyakati. Mwingine anaweza akajikwaa tu kidogo namna hii, kidogo tu pale, akapata kamkwazuzo kadogo sana, akatibiwa. Mwingine akajikwaa kidogo tu kale kale, katatengeneza mpaka kansa. Kianza kwenye ulimwengu wa roho, kwenye majira na nyakati, walishasema lango lolote litakalofunguka tutalitumia hilo kwa ajili ya kumaliza. Hujawahi kuona mwingine anauma tu kichwa, ameuma tu kichwa, ameenda hospitalini ametibiwa, anarudi yuko vizuri. Mwingine kichwa kile kile, amelalamika we mpaka anakata roho. Nini? Alikuwa anaumwa kichwa. Sio alikuwa anaumwa kichwa, majira kwenye ulimwengu wa roho. Wametafuta mlango wa kutumia. Unaona watu wanaweza kuwa wamepanda gari kwa pamoja, wamekaa kwenye ile gari, wanaendelea kabisa kwenye gari mle mle, inatokuwa misukosuko kabisa, wengine wanachomoka, alafu mwingine anatoka saa, anatoka saa. Wengine majira na nyakati zilishaamuliwa, huyu majira na nyakati tutamkutia hapa. Muulize jirani yako, muulize jirani yako, muulize unajua majira na nyakati zako? Muulize unajua majira na nyakati zako? Sikiliza kinachoendelea. Kwa hivi, leo si umekaa hapa, leo si umekaa hapa, umetulia. Nyuma ya hiki kiti hujui kinachoendelea. Na mimi ninachokufundisha, nataka ujifunze kuomba nyuma ya hiki kiti. Umenielewa? Kabla shetani hajakuwahi huko, wewe umeshamwahi hapa. Saa alitegemea unaangukia hapa, anakuta hapa Bwana yuko pamoja na wewe. Anapoandaa mpango mwingine, wakati uko hapa unaombea hapa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. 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 Nianze kueleza vitu vya namna hiyo, kwa sababu majira ya watu yanaweza yakashikiliwa vizuri kiuchumi, kiroho, kifamilia, kiuzao, watoto, familia, mume, mke. Majira yake yanaweza yakashikiliwa hapo. Shetani anasema akifika kwenye hayo mazingira hawezi akatoka. Biblia inasema kila jambo na wakati wake na majira yake.
Usipoombea hayo majira, usipoombea hizo nyakati, watakuvuruga na utavurugika, watakuumiza na utaumizika ndani, watakujeruhi na utajeruhika ndani, na wanahujui, wanatafuta mlango wa kumaliza. Tafuta mlango wa kumaliza kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hawajui majira, hawajui wakati. Nasikia kusema hiki kitu ndani. Si unaona kama umetulia hivi? Unaona kama hapa yani una amani, yani unaona kama una amani, yani unaona kabisa yani hapa mimi nimefika. Mungu akufungue macho. Mungu akufungue macho. Narudia tena, Mungu akufungue macho. Akikufungua macho, atakachokifanya atakuwekea mzigo wa kuombea majira yako ya kesho, maana huyajui, yamefichwa. Hujui kesho utakapokuwa unaondoka unaenda kazini, kwenye yale majira kimebebwa kitu gani? Kwenye yale majira kuna kitu gani kilichopangwa? Saa unapopita kwenye maisha fulani, yale majira unapiteje? Lazima leo ujifunze kuyaombea ili upite salama, watoto wako wapite salama, familia ipite salama, uchumi upite salama. Tunauombea wapi? Tunaombea majira na nyakati. Kila mtu anakuja kukaba, anakuloga, hakulogi mchana, kama anakuja usiku ni majira yake. Wewe yaombee mbele za Mungu aliye hai. Anapojiandaa kuja kumepambazuka asubuhi na mapema, haupo, umeshaenda shambani. Majira na nyakati. Kwa kupata nafasi nzuri kwenye hili somo utakapoendelea kujifunza, utajua kwamba hayo majira yanapofika, hata kama kuna jambo lilikuwa limemshikilia mtu, maadamu ni saa ya Bwana, lazima mtu aachiliwe. Lazima mtu aachiliwe. Na kabla tujamaliza hii semina, Mungu atakuwa amewaachilia watu wengi sana majira yake na nyakati zake. Utaanza kusema mwenyewe, wala sisi wala hatakuwa, ila utaanza kusema mwenyewe kwamba nilikuwa sijui, nimevuka mahali fulani. Nini? Majira na nyakati. Yeye hubadilisha majira na nyakati, hubadilisha. Kama hubadilisha, maanake amevurugwa kwenye ulimwengu wa roho. Shetani amevuruga majira ya mama, amevuruga majira ya baba, amevuruga majira ya kijana, amevuruga majira ya maisha yake. Yaani hata kama wamekuzuia namna gani, lakini saa inapofika kwa kutoka, lazima atoke. Yaani hata kama rafiki yako aliyokukamata, saa inapofika, saa inapofika, saa inapofika, saa inapofika, lazima aachiliwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu majira na nyakati vimeshaamuliwa. Kuna vingine, kuna mahali unapita unafikiri kama umepita tu, majira yalishaamliwa mapema ya kwamba siku fulani mwanangu anatakiwa apite hapa. Kwa hiyo saa ile inapofika anashangaa amepiteje? Yale majira yalishaamliwa, unatakiwa kuvuka. Sasa majira yakishaamliwa kwamba unatakiwa kuvuka, Mungu atafanya kila namna ili ahakikishe unapita. Haleluya. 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 Ataleta watu, amina. Atamuinua nani? Amina. Ila majira yakishaamuliwa kwamba anatakiwa kupita, ile ni oda toka mbinguni, hamna mwenye kuizuia. Hamna mwenye kuizuia. Majira na nyakati zake zimefika. Kwa hiyo elewa haya malengo makuu matano. Kwa unapoendelea kujifunza, Mungu ataimarisha huko ndani yako hata uhusiano wako pamoja na yeye. Atakusaidia utumie kwa njia ya maombi kushughulika na hizi nyakati na haya majira. Unaweza ukapata nafasi ukaombea majira ya watoto wako ya kesho, ukaombea majira ya kesho kutwa, ukaombea majira ya wiki inayofuata. Baba, mimi sijui ya kesho, lakini ya kesho yako mikononi mwako. Ninaomba majira ya siku ya kesho na nyakati za siku ya kesho ziamuru baraka kwenye maisha yangu popote nitakapo kuwapo. Ukishasema namna hiyo, popote unapokuwapo, mbingu zinasimama upande wako kukusaidia, kwa sababu majira na nyakati vilishaamuliwa tayari. Majira na nyakati kwa sababu vimeamuliwa, hata yule ambaye alikuwa hataki kusema kwa ajili yako atasema kwa ajili yako. Majira na nyakati yanapofika, waliokuwa wanaona kama lidudu hawatakuona tena kama lidudu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Waliokuwa wanakataliwa hawataona tena wanakataliwa, maana majira na nyakati zimebadilishwa. Ulikuwa mnamwangalia kama jana, leo sio yule.
Majira na nyakati zake zimebadilishwa, anatakiwa kupita. Ndio huyo aliyekuwa maskini, ndio huyo, ndio huyo huyo, ndio huyo ambaye alikuwa haeleweki, ndio huyo huyo, ndio huyo alikuwa ameshika, ndio huyo. Nini? Majira na nyakati vimebadilishwa, na Bwana akubadilishie majira na nyakati kama kuna mahali palikuwa pameharibika. Hivi unaelewa maombi ya majira na nyakati? Yaani utaona saa ambayo Bwana amekusaidia, ila utaona tu kwenye matendo, utaona tu unavuka, utaona tu unapita, utaona tu unapita. Majira yalishashughulikiwa tayari, yalishatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Simama kwa miguu yako. Leo simekwambia tulikuwa tunaweka msingi. Simama kwa miguu yako tupate nafasi ya kuomba kidogo. Na mimi sitaki uone unachelewa kurudi. Angalau saa 12 kamili ndio tunamaliza. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Angalau saa 12 kamili tu tunamaliza. Nilikuwa nazungumza vitu vichache kwa ajili ya kuweka msingi haya mambo matano. Ujue Mungu anaweza kubadilisha majira, Mungu anaweza kubadilisha nyakati, hata kama zimeharibiwa, hata kama zimeliwa, hata kama zimevurugwa, Mungu anaweza akazitengeneza. Na kazi ya kuitengeneza sio wewe, yupo aliyeumba hayo majira na hizo nyakati. Mwambie aliyeumba majira na nyakati akutengenezee hayo majira, atengeneze. Kama kuna nyakati zimeharibika, kama kuna majira kwako yamepotea, mwambie Bwana, ninaziamuru hizo nyakati na majira, kila ulichokipanda nipate kukipokea. Kama na majira na nyakati vilikuwa vimevurugwa kwa ajili ya watoto, muda fulani walikuwa vizuri, lakini majira fulani, nyakati fulani zilipofika kwao, kila kitu kilibadilika. Wewe nenda kwenye ulimwengu wa roho, mwambie Mungu, ninaomba majira na nyakati yale ambayo umeyapanga kwa ajili yangu yapate kunifikia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia hapa, nazungumza na watu. Narudia tena, nazungumza na watu. Nisikilize. Majira na nyakati. Muombe Mungu majira yako na nyakati zako zilizoharibiwa. Bwana ameweza kuyabadilisha majira na nyakati. Mwambie Bwana, nibadilishie na mimi. Majira na nyakati yanapobadilika na maisha yako yanabadilika. Majira na nyakati yanapobadilika na ustawi wako unabadilika. Majira na nyakati yanapobadilika na watoto wako wanabadilika. Majira na nyakati yanapobadilika hata kanisa linabadilika. Wakishikiliwa kule, maana majira ndio yanaanza kuongoza maisha ya mtu. Na sisi nataka tuende mbele za Mungu hapa. Kila mtu unaambia Mungu, naomba majira na nyakati za kwangu mahali zilipoharibiwa, mwambie Mungu, ninaomba wewe unayobadilisha majira na nyakati, nibadilishie na mimi majira na nyakati kwenye ile eneo, kwenye haya mazingira, nibadilishie haya majira kwangu yamekuwa ya taabu. Sasa kuna muda wa kupanda, kuna muda wa kuvuna, kuna muda wa kulaluliwa na kuna muda wa kushonwa. Mwambie kama umepita mahali umelaluliwa, mwambie Bwana, nibadilishe haya majira na nyakati, ninaomba Bwana nibadilishie, nishone huku ndani yangu. Sije ukamwacha Mungu aliye hai. Sije ukamwacha Mungu aliye hai. Majira na nyakati Mungu anaweza kuzibadilisha. Mimi sielewi majira yako na nyakati zimeliwa na vitu gani. Majira na nyakati yako sielewi ulivyokuwa jana na ulivyo leo. Sielewi kabla hujaolewa na baada ya kuolewa. Sielewi kabla hujaingia kwenye mahusiano na baada ya kuingia kwenye mahusiano. Sielewi kabla hujaanza kazi na baada ya kuingia kazi. Sielewi kabla ya kuanza utumishi na kabla ya kuanza utumishi. Sielewi majira na nyakati yako kwenye ulimwengu wa roho vikoje. Ukiona kuna mahali pengine umeshikiliwa, saa nyingine unaweza kuwa unaomba na mtu, hakuna pepo, hakuna nini, ila majira yake na nyakati zake ndizo ambazo zimemshikilia. Kule ndani hakuna pepo, hakuna nini, ila majira na nyakati zake ndio zilizoshikiliwa. Kwa hiyo ukiziamuru majira na nyakati zifunguke kwa ajili yake, huyu mtu huku chini anapata nafasi ya kutembea. Mimi nakwambia, unaweza kubandika mikono mkaomba, hakuna pepo, hakuna nini. Shetani anaangalia tu. Kumbe anajua majira yake tulishayaharibu. Haya saa hii anayotembea ni mazingira, majira ambayo tulishatamka tayari kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa hiyo wewe ukienda kule Mungu, majira na nyakati vipate kuachiliwa, unakuta huyu mtu huku chini anakuwa salama. Tupate, kabla tujaenda mbele za Bwana, tupate nafasi ya kutoa sadaka. Tupate nafasi ya kutoa sadaka. Please tupeni wimbo wa kumwabudu Mungu taratibu wakati tunatoa sadaka. Baada hapo tuingie kwenye maombi. Majira Na nyakati. Majira na nyakati. Majira na nyakati. Praise, karibuni kwa ajili ya wimbo, tumwabudu tu. Wimbo wa kumwabudu Mungu taratibu, tutoe sadaka. Alafu nikaongoze maombi machache hapa kwa ajili ya majira na nyakati.
Asante, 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 ewe Mungu wetu.
Unaweza ukasimama mahali ulipo mwabudu Bwana. Bwana Yesu, niko mbele zako, niko mbele ya madhabahu yako. Asante kwa sababu ya wema wako, asante kwa sababu ya fadhili zako, asante kwa sababu ya uaminifu wako. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa sababu wewe ni Mungu unayebadili majira na nyakati. Wewe unayebadili majira ya wanadamu, nyakati za wanadamu. Wewe unayebadili vipindi mbalimbali vya maisha ya mwanadamu. Wewe unayebadili nyakati mbalimbali za maisha ya mwanadamu. Jioni ya leo ninaomba Bwana kwa habari ya majira yangu, kwa habari ya nyakati zangu, Bwana zitengeneze, Bwana zitengeneze, Bwana zitengeneze, Bwana zitengeneze, Bwana zitengeneze. Ninayaombea majira yangu na nyakati zangu ambazo zimeamuliwa kwenye ulimwengu wa roho, ambazo zimeamuliwa kwenye ulimwengu wa roho, ziachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Saa ya kutembea nipate kutembea, saa ya kutoka nipate kutoka, saa ya kuwekwa huru niwekwe huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uharibifu wowote ambao umesimama kwenye majira na nyakati, mabaya yote yaliyopangwa kwenye majira na nyakati, mabaya yote walioyaachilia kwenye barabara, kwenye majira na nyakati, nazitamka sasa, nazitamka sasa hayo majira na hizo nyakati zianze kuachilia hayo mabaya, zianze kuachilia hayo mabaya, yaondoke, yaondoke, ziachiliwe, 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 ziachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nayaamuru hayo majira, majira, majira ya majira, majira ya kuzaa, iweze kuzaa, majira ya kustawi, ipate kustawi, majira ya kuvuka, ipate kuvuka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaamuru chochote ambacho kimekaa kwenye majira yangu, kwenye nyakati zangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, iwe leo au kesho au wiki ijayo, iwe kwangu, iwe kwa watoto, iwe kwenye familia, iwe kwenye familia, kwenye kazi zangu, lolote baya lililowekwa kwenye majira na nyakati, achia, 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 achia. Kwa damu ya Yesu, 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 yale majira na zile nyakati ambazo walitamka mabaya, walitamka mabaya ya kwamba saa hiyo majira hayo yanapowadia, mambo fulani yanipate yaliyo mabaya, magonjwa yanipate, mateso yanipate, huzuni inipate, lakini maisha yangu yaharibiwe. Natangaza enyi majira, enyi nyakati, achia, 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 achia hayo majira yaliyoshikiliwa na ibilisi, yaliyokamatwa na ibilisi, natangaza achia hayo majira, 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 achia hayo majira. Endelea kuomba, endelea kuomba, ombea hayo majira, ombea hizo nyakati kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Majira ya huyo mama yaliyokuwa ya mateso, majira ya huyo baba yaliyokuwa ya mateso, majira ya hiyo familia, majira ya hiyo familia, majira ya hiyo ndoa, majira ya huyo kaka, majira ya huyo dada, majira ya huyo mtoto, majira ya familia yalikuwa yamemilikiwa kwenye ulimwengu wa roho. Roho unasema kwenye kitabu cha Danieli ya kwamba wewe Bwana ubadili majira na nyakati, ubadili majira na nyakati, ubadili majira na nyakati. Kila kilichopita kwenye hayo majira yakaharibu hatima yake, yakaharibu maisha yake. Tunazisimamisha hayo majira, tunayasimamisha hizo nyakati, tunazisimamisha zipate kuachilia nyakati ambazo zimebeba mabaya, zimebeba uharibifu, zimebeba magonjwa. Ee Bwana, kapate Ya huyo mama, majira ya huyo baba, Baba yabadilishe, Baba yabadilishe, Baba yabadilishe, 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 yabadilishe. Shetani ulioko umeshikilia hayo majira yake, ulioko umeshikilia hizo nyakati, ninakuapisha, achia hayo majira, achia hizo nyakati. Yakuwa zimekaa kwa ajili yake, zimekaa kwa ajili yake, yakuwa zimekaa kwa ajili yake. Hayo majira kwako yanabadilika sasa, yanabadilika sasa, yanabadilika sasa, yanabadilika sasa. Na wewe utajua ya kwamba Bwana ameingilia kati, utajua ya kwamba Bwana ameingilia kati. Hayo majira yanabadilika, hayo majira yanabadilika, hayo majira yanabadilika, hayo majira yanabadilika. Nayasemesha hayo majira yako, Bwana yabadilishe, Bwana yabadilishe, Bwana yabadilishe. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Hayo majira, hayo majira, hayo majira, majira ya mahangaiko, majira ya mateso, majira ya magonjwa, majira ya kutokuelewa ya kwamba ninapiteje, ninavukeje. Hayo majira Bwana anayasemesha, yabadilishwe kwa huyo mama, yabadilishwe kwenye hiyo familia, yabadilishwe kwa hao watoto, yabadilishwe kwenye hiyo ndoa, yabadilishwe, yabadilishwe majira ya nyakati zake. Hata kama shetani aliziharibu, hata kama shetani alikuwa ameziharibu, jioni ya leo wewe ndio unayebadilisha majira na nyakati. Badilisha majira ya huyo mama, badilisha majira ya huyo baba, majira ya ukame aliyotembea nayo Baba, yabadilishe, yabadilishe, yabadilishe Bwana, yabadilishe, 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 yabadilishe hayo majira, yabadilike kwa ajili yako Bwana, yatengeneze, Bwana yatengeneze katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Majira sio ya mwanadamu, majira sio ya mtu yoyote, majira ni ya kwako wewe. Unaweza kuyabadilisha, na kama unaweza kubadilisha majira, maanake unabadilisha historia ya mtu, maanake unabadilisha hatua za mtu, maanake unabadilisha hali aliyokuwa nayo. Majira yanapobadilishwa na wewe, na hali ya mtu inabadilishwa, na uchumi wake unabadilishwa, na ndoa yake inabadilishwa, na watoto wake wanabadilishwa. Yako mambo hapendi kufanya, lakini anakuta anafanya. Ziko tabia ziko ndani, anatamani kuacha, lakini anashindwa. Ninaomba ee Bwana, na ninatamka hayo majira ya kuachie sasa, ya kuachie sasa hiyo tabia iliyokuwa imekuja kwa sababu ya majira na nyakati zao kuvurugiwa. Natangaza katika jina la Yesu, majira mapya yaje kwako, aiondoe hiyo kiu ya dhambi, aondoe hiyo kiu ya dhambi, aondoe hiyo hali iliyokuwa imekukamata huko ndani, na wewe uipendi. Majira yabadilishwe kuanzia sasa, yabadilishwe kuanzia sasa, yabadilishwe kuanzia sasa. Kuna mambo unafanya mpaka watoto wanashangaa. Kuna mambo unafanya watoto wanashangaa, wanasema mama unafanya na hili jambo, wanasema baba unafanya na hili jambo. Sasa nini wanakuambia, wanaumia ndani yao. Bwana akubadilishie hayo majira, Bwana akubadilishie hayo majira, akubadilishie hayo majira, akubadilishie hayo majira. Jioni ya leo, jioni ya leo, badilishie, badilishie majira, badilishie hizo nyakati, badilishie Bwana, badilishie, badilishie, badilishie kwa jina la Yesu, badilishie kwa jina la Yesu, badilishie kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, badilishie katika jina la Yesu, katika